Swali kubwa ambalo unahitaji kujiuliza sio je, nina kipaji au kipaji changu ni kipaji gani? Hilo sio tu swali ambalo unastahili kujiuliza, lakini kuna swali muhimu sana ambalo unataka kujiuliza baada ya kugundua ya kwamba mama yake Musa, baada ya kuona ya kwamba Musa angeuawa, alitengeneza kisafina kidogo ambacho kingemhifadhi mwanaye ili kimfikishe angalau mahali ambapo binti ya Farao angemuona. Na Mungu naye alipotaka kumwokoa Nuhu pamoja na waaminifu wa wakati wake, alimwambia ajenge safina ili mle ndani waingie, ikawapeleke kwenye mlima wa Ararati baada ya mvua kunyesha. Sasa swali kubwa ambalo unastahili kujiuliza, safina yako ambayo ndani yake umeweka vipaji vyako ni nini? Umejenga nini kitakacho kipeleka kipaji chako kwa watu wanaokihitaji? Na hapa ndipo ninapokuletea leo somo linaloitwa Safina ya Vipaji. Karibu katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza ukapata hekima ya kila siku na masomo yanayokusaidia ili kwamba upate kuelimika zaidi na zaidi kufikia mlima au kwenye kilele cha mlima wako wa mafanikio. Karibu. Kwa nini ninaita somo hili Safina ya Vipaji? Kwa nini ninasema kuhusu safina ya vipaji? Katika Biblia tunasoma habari za Nuhu na safina. Mungu alimpa Nuhu kazi ya kujenga safina wakati ambapo hukumu ilikuwa inakuja. Safina ilikuwa chombo cha kuhifadhi maisha na kuyasafirisha kutoka katika mazingira yaliyokuwa yanaharibiwa kwenda katika mazingira mapya. Sasa sikusudii kusema kwamba safina ya Nuhu ilikuwa mfano wa moja kwa moja wa kipaji. Hapana. Ninatumia tukio hilo kama mfano wa kufundishia ili kwamba upate kunielewa, kwa sababu kuna kanuni moja ninayotaka uione katika somo hili. Kitu kinaweza kuwa na thamani ndani yake, lakini kinahitaji chombo cha kukisafirisha mahali kinapoweza kutimiza kusudi lake. Narudia huu msemo usikie vizuri sana. Nataka nirudie hili wazo ulisikie. Kitu kinaweza kuwa na thamani ndani yake, lakini kinahitaji chombo cha kukisafirisha mahali kinapoweza kutimiza kusudi lake, au kwa maana mengine mahali ambapo kinahitajika, mahali ambapo kinafaa. Na hivyo basi kipaji chako kinaweza kuwa ndani yako, lakini unahitaji mfumo. Sasa ukiangalia vizuri kama safina ya kukisafirisha nataka uelewe ya kwamba inastahili kisibaki tu ndani yako maisha yako, kwa sababu kama haukutengeneza safina ya kukisafirisha kitabaki tu ndani peke yako na hakitafaidia watu wengine. Kwa hivyo unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri lakini hakuna anayejua kwamba ni mwimbaji mzuri. Unaweza ukawa ni mwandishi mzuri lakini hakuna anayesoma kazi zako. Inawezekana wewe ni mwalimu mzuri lakini hakuna anayepata mafundisho yako. Unaweza kuwa ni mzungumzaji mzuri lakini hakuna anayekualika, au unaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza vitu lakini hakuna anayevinunua. Kwa hivyo sasa kipaji chako kinabaki kuwa ni uwezo. Safina ni mfumo wa kukisafirisha kipaji chako ili kwamba kipate kwenda kwenye matumizi halisi. Nataka uelewe hivi ndugu yangu, dunia ina vipaji vingi, lakini si kila kipaji kinachofika sokoni. Narudia, dunia yetu hii ina vipaji vingi sana. Unakuta watu wana vipaji kabisa, lakini ni vichache tu ndivyo vinavyofika sokoni. Sasa fikiria jambo hilo, ni watu wangapi ambao waliokuwa duniani kipindi kile cha Nuhu, lakini ni wachache tu ndio walioingia katika safina. Kama vile wengi walivyo na vipaji, lakini wachache ndio wanaofikisha sokoni. Vivyo hivyo katika safina ya Nuhu walioingia walikuwa tu ni wachache peke yake, japokuwa waliokuwa duniani walikuwa ni wengi sana. Sasa unafikiri ni watu wangapi ambao wanajua kuimba, wana uwezo wa kuimba kabisa, lakini unajua ni wangapi waliogeuza vipaji vya uimbaji kuwa taaluma? Ni wachache tu peke yake. Ni watu wangapi wanaweza kuandika? Ni wengi sana, lakini ni wangapi wamegeuza uandishi kuwa kazi? Wachache. Wangapi wanaweza kufundisha? Wengi, lakini waliofanya hiyo iwe taaluma kutokana na uwezo huo ni wachache tu. Na hii inatufundisha jambo kubwa kwamba tatizo la dunia sio ukosefu wa vipaji pekee. Tatizo ni vipaji vingi visivyojua jinsi ya kufika sokoni. Sasa unahitaji mfumo, unahitaji system ambayo inaweza kukusaidia kufikisha vipaji vyako kwenye soko, na ndiyo maana Nilizungumzia katika somo lililotangulia kuhusu soko la kipaji chako ni hili. Ukiingia YouTube katika masomo yangu yaliyotangulia utalikuta lile somo liko pale, soko la kipaji chako. Lakini sasa leo sitaki niende huko, nataka twende hatua moja mbele sasa. Baada ya kujua soko la kipaji chako, lazima sasa ujiulize nitafikaje huko, na hapo ndipo palipo na uhitaji wa safina. Safina ya kipaji inaanza na kujitambua. Safina ya kipaji inaanza na kujitambua. Hatua ya kwanza ni kujua unachobeba. Usipojua kile unachobeba, huwezi kujua thamani yake, huwezi kujua namna ya kukifikisha watu wengine, huwezi kujua ya kwamba kinahitajika. Na acha nikwambie ya kwamba ikiwa unaanza kuhisi kuwa kile ulicho nacho kina umuhimu, kina maana yake, kina uzito wake, utafanya bidii yako yote kukifikisha kwa watu, na utaona kwamba usipokifikisha basi utakuwa huna tena haja au huna tena umuhimu wa kuishi hapa kwenye dunia hii. Ndio maana naomba usijenge maisha yako yote ukitafuta kipaji cha mtu mwingine wakati hujagundua kipaji cha kwako. Usiishi maisha yako yote ukiangalia vipaji vya wengine wakati wewe hujagundua vipaji vya kwako. Utakuwa consumer, wewe utakuwa ni mteja wao tu pekee. Inaomba ifike kipindi ambacho na wewe unakuwa producer, una product ambayo na wewe unatoa. Kuna kitu ambacho na wewe unakitoa. Sasa ujiulize, ni jambo gani ninapolifanya huwa nina uwezo wa kulifanya vizuri kuliko mambo mengine yote? Au jiulize swali lingine, ni jambo gani watu wengine huniona nikiwa na uwezo nalo? Au ujiulize tena, ni jambo gani ninapolifanya ninahisi nina uwezo wa kutoa kitu cha maana? Hapo ndipo safari itakapokuwa inaanza sasa. Lakini ukumbuke, kugundua kipaji sio kukamilisha safari, ni mwanzo tu peke yake. Jambo lingine ambalo ulielewe, safina lazima ijengwe sasa. Nuhu hakusubiri safina ishuke kutoka mbinguni. Hakusubiri watu wa kumsaidia kujenga safina. Alipewa maagizo akafanya kazi ya kujenga. Hapa kuna kanuni kubwa kwa mtu mwenye kipaji. Kipaji chako hakitakujengea kazi chenyewe. Wewe lazima ujenge mazingira yatakayofanyika au yatakayokifanya kile kipaji kifanye kazi, kifanye ajira. Una kipaji cha kuimba, jenga uwezo wa kuimba. Una kipaji cha biashara, jenga uwezo wa kufanya biashara. Una kipaji cha uandishi, jenga uwezo utakao kusaidia kuandika vizuri zaidi na zaidi. Na sasa inaomba kwa maneno mengine, usiombe tu kipaji chako kifanye kazi, jenga uwezo wa kukifanya kipate kufanya chenyewe kazi kwa namna ambavyo wewe utakuwa umekijenga. Sio kitumike chenyewe. Kinatumika kwa ule mfumo ambao wewe umeutengeneza. Sasa safina ya kipaji ina milango yake. Safina yako ya kipaji inapaswa kuwa na vitu kadhaa. Kwanza, uwe na kipaji. Pili, uwe na ujuzi. Tatu, uwe na bidhaa au huduma unayoweza kutoa. Uwe na bidhaa au huduma unayoweza kutoa. Nne, uwe na soko. Tano, uwe na mfumo wa kupata kipato. Jenga system ya kupata kipato kupitia kipaji chako, na hapo ndipo kipaji kinaanza kubadilika kuwa ajira au taaluma. Sasa kwa mfano, una kipaji cha kuzungumza. Ukikikuza unaweza kuwa mzungumzaji. Ukijenga maarifa unaweza kuwa mwalimu. Ukijenga maudhui unaweza kuwa creator. Kwa mfano kama tunavyofanya hapa kwenye mitandao, tunatengeneza masomo, tunayaweka kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasoma, wengine wanafuata kupitia video na sauti, kwa namna ya audio. Yani ukijenga yale maudhui unaitwa creator. Sasa ukijenga programu za mafunzo unaweza kuwa trainer. Na kwa hivyo inaomba uelewe pia ya kwamba ukijenga huduma ya ushauri unaweza kuwa coach. Kama unajenga huduma ya ushauri unaweza kuwa coach. Na hivyo ndivyo kipaji kimoja kinaweza kuwa na milango mingi ya kiuchumi. Sasa ujiulize, kwenye kipaji chako umetengeneza milango ya namna gani? Unageuza kipaji kile kile kwa aina tofauti tofauti. Huu unakuwa ni mlango wa kuingiza kipato, huu kunakuwa mlango wa kipato, hali kadhalika. Sasa si kila aliye na kipaji atajenga safina. Hilo lazima ulielewe. Si kila aliye na kipaji atakayejenga safina. Huu ni ukweli ambao ni mgumu kuelewa, na wakati mwingine tunahisi kuwa ni ugumu kueleza pia, lakini huo ni ukweli usiopingika. Watu wengi wanataka matokeo ya kipaji bila kujenga mfumo wa kipaji. Wanataka pesa bila kujenga thamani. Wanataka umaarufu bila kujenga uwezo. Wanataka wateja bila kujua Wanawasaidia nini? Unataka uwe na wateja lakini hujajua utawasaidia kitu gani. Na wengine wanasema Mungu amenipa kipaji, siku moja watu watanikuta. Hilo haliwezekani. Inawezekana watu wakakugundua, lakini huwezi kujenga maisha yako juu ya kusubiri tu ugunduliwe. Jenga safina yako, jenga portfolio yako, ujenge kazi yako, kwa maana ya kusema ujenge jina lako, ujenge zaidi sana ujuzi wako, tengeneza mtandao wako wa watu ambao huduma zako zikihitajika wanaweza kukutaja sehemu fulani fulani. Jenga soko lako, kwa sababu kipaji kisichowasilishwa kinaweza kubaki kuwa siri na watu hawatagundua. Sasa nataka uelewe kitu kingine ambacho ni cha maana unapoijenga safina yako ya vipaji. Kutoka safinani sio mwisho wa safari. Unaona ya kwamba unapokuwa umejenga safina, umegundua kipaji chako, umejenga safina yako kwa maana ya mfumo wa kufanya kwamba kipaji kile kipate kuzalisha. Kunafika kipindi ambacho lazima sasa utoke kwenye safina, kwa maana ya kusema umefika kwenye sehemu ambayo watu wengi ambao hawafikirii kwamba ungepafika. Baada ya gharika, Nuhu alikuwa pamoja na wale ambao walikuwa nao katika safina na ikabidi sasa watoke. Sasa maisha mapya yakaanza, lakini baadaye Biblia inatuelezea kwamba Nuhu alipanda dhabibu, akatengeneza divai na akaanza kulewa. Na pale kuna somo kubwa ambalo nataka na wewe upate kujifunza, kwa sababu wengi hawafikii kujifunza hilo. Baada ya kutoka kwenye safina, inaomba mtu uelewe mahali ambapo umefika kwamba ndipo ulipokuwa unapatamani. Mtu anaweza kufika mahali alipotamani na kufika kwa safari bado, na bado akakutana na mitihani mwingine baada ya kufika level ambayo ulikuwa unahitaji. Kama ulikuwa unataka ufikie pesa kiwango fulani cha fedha, baada ya kupata kile kiwango cha fedha na changamoto zinabadilika, mahitaji yanaongezeka, na inaomba sasa ijulikane umefanya nini kusudi maisha yaendelee, ili kwamba usianguke pale pale ambapo ulipokuwa. Na hii ni muhimu sana kwa mtu mwenye kipaji. Nuhu alilewa baada ya kutoka katika safina. Ni sawasawa na watu wanalewa mafanikio. Usifikiri kwamba changamoto zako zote zitaisha siku tu kipaji chako kitakapokuwa kimegeuka kuwa ajira. Hapana, kuna changamoto kabla ya mafanikio na kuna changamoto baada ya mafanikio. Sasa kama nilivyotangulia tena kusema, nasema tena, kuna watu ambao wanalewa mafanikio. Situmii neno kulewa hapa kumaanisha pombe peke yake. Ninazungumzia pia kuhusu hali ambayo mtu anapoteza kiasi, anapoteza nidhamu, unapoteza mwelekeo kwa sababu ya mafanikio ambayo umeyapata. Kabla hujafanikiwa unasema natamani siku moja nipate watu wengi. Ukishapata watu wengi unaanza kuwadharau. Kabla hujapata pesa unasema nikipata pesa nitafanya mambo makubwa. Ukishapata pesa, pesa inaanza kukutawala. Kabla hujapata umaarufu unasema nataka ujumbe wangu uwasaidie watu. Ukishapata umaarufu unaanza kutafuta makofi kuliko kutafuta matokeo. Unataka watu wakupigie mikono kuliko kutafuta matokeo. Hiyo ndiyo hatari ya kulewa mafanikio. Mafanikio ni mazuri, ni kweli, lakini mafanikio yasipokuwa na nidhamu yanaweza yakabadilisha mtu na akawa sio tena mtu anayestahili, akawa kama ambaye amelewa. Kwa hiyo nataka unisikilize, usijifunze tu jinsi ya kufanikiwa, jifunze pia jinsi ya kuishi baada ya kufanikiwa. Kabla sijafunga somo hili, naomba unisikilize. Unamkumbuka kunguru? Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 7 hadi sura ya 8 na ya 9 pia utaelewa namna ambavyo historia ya Nuhu ilivyoendelea. Baada ya kutoka kwenye safina, gharika imepita, alimtuma kunguru. Kunguru alienda huko na akasahau. Utakapofanikiwa usiwe kama kunguru ambaye anasahau mahali alikotoka. Kumbuka ulikotoka, kumbuka vikwazo ulivyovipitia, kumbuka shida uliopitia, kumbuka watu waliokusaidia. Rudi huko huko, tumia zile zile mbinu ulizozitumia pale ulipokuwa pale mwanzoni, mafanikio yako yataendelea. Zungumza mzuri na wale watu ambao uliozungumza nao ulipokuwa kwenye mwanzo wa safari yako. Kutoka katika safina kusikufanye ukasahau Nuhu pamoja na wengine uliowaacha. Ninafurahi sana kwamba umesoma somo hili na umelifuata somo hili la safina ya vipaji. Mimi nitafurahi sana nikipata maoni yako. Unadhani tunaweza tukafanya nini ili kujenga safina zaidi, safina ya vipaji? Je, kuna jambo ambalo ungetaka kulichangia pamoja na mimi? Nitafurahi ukiniandikia kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Naamini tutakutana kwenye kilele chako cha mlima wa mafanikio yako, kwa sababu kumbuka, mafanikio ni haki ya wote.
Unaweza pia kutimiza malengo yako. See you. Lakini jifunze.